Na milele. Heshima na enzi yako na enzi. Haleluya. Oh Baba, tunakushukuru. Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Oria bashindo robo semea. Leke bakaria robo jama karidibasia. Oh, ni kuabudu Mungu wangu. Oh, riabasindo robo shama, kerebasi robo shama. You are so beautiful, my God. I worship you. Oh, rianderebasion torobosa. Orinda raboche mekereba. Rekeba riandorobo seme kereba. Koriandorobosha. Rekaba riandorobo seme kereba. Rekaba riandorobo jama karindereba seme kariandorobosa. Oriandorobo seme kereba. Rekeba riandorobo shama karindereba. Oriandorobo seme kereba shemorobosa. Rekaba riandorobo sama. Oriandorobo seme. Asante Yesu. Ubari. Mekereba shindorobo. Oriandorobo sama karindereba. Mekereba shindorobo sama. Thank you, Jesus. I worship you alone. Hallelujah. Kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Horiendorobosi. Ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kusema asante Mungu wetu kwa ajili ya usiku wote wa jana. Hakika tumeiona siku nyingine ya leo tena, siku yenye baraka, siku yenye amani na siku yenye ushindi ambayo Mungu wetu ametupatia. Tuna heshima kubwa mbele zake kwa sababu ya matendo makuu, kwa maana usiku tulipolala kama watoto wadogo, jeshi kubwa la malaika limetuzingira. Wengine wetu wamepata ndoto, lakini katika ndoto jifunze, kama ni ndoto ambayo ni mbaya, jua kwamba inabidi ukemee hiyo kitu, na kama ilikuwa mbaya sana, basi inabidi ufunge kabisa. Jifunze hicho kitu. Maisha yako, a lifestyle of fasting and prayer is a Christian lifestyle. Maisha ya kufunga na kuomba ni maisha ya Kikristo. Huwa hakuna tofauti, kwa sababu usije ukaogopa kufunga. Ukiona moyo wako ni mgumu kufunga, ujue hujabadilika bado, govi yako haijakatika. Lakini Mungu amefungua malango yako kuweza kuona vitu vya hatari. Na unapokuwa unaona vitu vya hatari katika ndoto, unaota ndoto za maruerue, ndoto za kufukuzwa fukuzwa, chukua hatua ya kufunga, alafu mwambie Mungu, hii kitu nataka kiishe sasa. Mungu ni mwaminifu na atakusaidia. Lakini pia kama unaota usiku na ukumbuki ndoto, ujue kuna tatizo kubwa zaidi. Ujue kwamba kuna kitu kimefunga katika mlango wako wa maisha ya kiroho, kwamba kuna yale mabomba, yale macho ya kiroho yamefunga. Mwambie Mungu, nifungue niweze kuona. Hakuna mwanadamu haoti ndoto. There are things which are communicated to human being only through dreams. Kuna mambo ambayo mwanadamu anayajua kupitia ndoto tu, and those things relate to the future. Na hayo mambo yanahusiana na mambo ya mbele ya maisha yako. Kwa hiyo jifunze, mwambie Mungu, nisaidie, nifungue akili yangu. Kwa hiyo tuna sababu kubwa ya kutupa neema hiyo. Ukijiangalia ulivyo, una mambo mengi ya kumshukuru Mungu.
Kwa ninaomba tuende tena mbele za Bwana. Kabla ya kwenda hapo, naomba tusome Zaburi ya 91, 71 samani, ambayo itatuongoza Zaburi ya 71, alafu baadaye tutakwenda kumshukuru Mungu baada ya hapo. Zaburi ya 71 ikituongoza kwa ajili ya shukrani. Zaburi ya 71. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako niponye, uniopoe. Unitegee sikio lako, uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe. Ndiwe genge langu na ngome yangu. Ee Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. Maana ndiwe taraja langu, ee Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiyo ulinitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiye kimbilio langu la nguvu. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Kwa maana adui zangu wananiambia, nao wanaoniotea roho yangu hushauriana, wakisema, Mungu amemwacha, mfuateni, mkamateni, hakuna wa kumponya. Ee Mungu, usiwe mbali nami. Ee Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Waaibishwe watoweshwe adui wa nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Nami nitatumaini daima, nitazidi kuongeza sifa zake zote. Kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wako mchana kutwa, maana sijui hesabu yake. Nitakuja na mambo ya ajabu ya Mungu wangu, nitawakumbusha watu haki, yeye peke yake, peke yako, wewe peke yako. Ee Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitazama miujiza yako hata leo, na hata nikiwa mzee mwenye mvi. Ee Mungu, usiniache hata niwaelekeze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uwezo wako. Na haki yako, e Mungu, imefika juu sana. Wewe uliyefanya mambo makuu, e Mungu, ni nani aliye kama wewe? Wewe umetuonyesha mateso mengi mabaya, utatuisha tena, utatupandisha juu tena tokea pande za nchi. Laiti ungeniongeza ukuu, urejee tena kunifariji moyo, nami nitakushukuru kwa kinanda ya kweli. E Mungu wangu, nitakuimbia wewe kinubi, e Mtakatifu wa Israeli. Midomo yangu itafurahi sana nikuimbiapo, na nafsi yangu itaikomboa. Ulimi wangu nao utasimulia haki yako mchana kutwa. Kama wewe wameaibishwa, wametayarika wanaonitakia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kabla hujasoma Zaburi, unaweza kusema kwamba wewe mwanadamu, wote wanadamu wanakutakia mema. Mpendwa, anayekutakia mabaya sio mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa akiwa na roho hai ya Mungu. Vita vyako sio mtu, bali ni shetani. Ashukuriwe Mungu, katika Agano Jipya tumetambua hilo, kwamba hata kama unamwona mtu anapambana na wewe, sio yeye. Pambana na kilichomo ndani yake ambacho ni adui. Ukiweza kuishi maisha kama hayo, hutakuwa na tatizo na wanadamu, ila utakuwa na tatizo na adui. Mtumishi wa Mungu Daudi anaongea mambo makubwa matano ambayo tunatakiwa kujikumbusha tunapotafakari asubuhi ya leo, ya kwamba kuna kuaibika kwenye maisha. Kuna siku utakuwa mjanja, Mungu atakupa neema, labda utasoma, utapata kazi, au utafanya biashara, utakuwa mfanya biashara mkubwa. Kuna siku ya kuaibika, mambo yatagoma, na ambao watakucheka ni wale wale ambao uliwasaidia, ambao watakusimanga na kukusengemaga ni wale wale ambao ulikuwa nao karibu. Mstari wa kwanza anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, hori ya base, nisiaibike milele. Kwa haki yako niponye, unitegee sikio lako, uniokoe. Kuna kimbilio katika maisha yako. Haijalishi kuna mambo gani yamekuwa magumu kwenye maisha yako, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki. Ndio maana Daudi anaangalia mbele kwenye hatima, anajipa moyo kwamba kuna siku atakuwa mzee. Ngoja nikwambie, sitegemei nitakufa mapema, sitegemei kwamba nitakufa katika umri mdogo.
Ninajua nitauona uzee wangu. Nikiwa na 80 90 huko nitaendelea kumtukuza Mungu. Kwa Daudi aliona maisha kama hayo. Akasema katika ule mstari wa 6, anasema nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiye uliyenitoa tumboni kwa mama yangu, ninakusifu wewe daima. Lakini mstari wa 9 anasema usinitupe wakati wa uzee. Kumbe kuna wakati unaita nini? Uzee. Nguvu zangu zipunguapo. Kuna majira nguvu hazitakuwa kama tulizo nazo leo. Anasema usiniache. Na huo mstari amerudia mara mbili. Mstari wa 18 anasema na hata nikiwa mzee mwenye mvi, e Mungu usiniache. Hata niwaelekeze. Lakini anatoa sababu kwa nini Mungu asikuache. Kuna sababu ya wewe Mungu kutunza. Ndio maana kuna msemo tunasema, sema nitaishi sitakufa. Sema nitaishi sitakufa.
Nitaishi sitakufa.
Ni utangazo wema wa Bwana.
Nitangaze wema.
Sababu yako ya kuishi ni kutangaza wema. Usichoke kutangaza wema wa Bwana. Mungu ni mwema, fadhili zake juu yetu zadumu toka milele na hata milele. Ijapopigwa miamba, ijapotetemeka bahari, milima ijapotikisika na mawimbi yake yapocheza cheza, bado tutamtumaini Bwana. Kwa twende mbele za Bwana, mwambie Mungu wangu, ninakushukuru. Nimesikia habari zako, nimeona matendo yako makubwa. Nakushukuru sana kwa ajili ya wema wako. Mungu wangu, ninakutukuza kwamba hutaniacha siku zote, utakuwa pamoja nami. Inua sauti yako juu, twende mbele za Bwana. Lakini kabla ya kwenda, kuna tuimbe pamoja tenzi namba 114. Tenzi namba 114. Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Na wakati huo utaingia ndani ya moyo wako, utaenda kumwomba Mungu, utamtukuza Mungu, utamshukuru aliyekupa uzima, utamshukuru aliyekupa uhai katika jina la Yesu.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na Azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Inua sauti yako, mwabudu Bwana. Mwadhimishe Bwana kwa matendo makuu ambayo amekufanyia. Mwambie asante kwa usiku wa jana. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa sababu umekuwa ni mwema juu ya maisha yetu. Tazama, ni kwa mkono wako wenye nguvu ndio umetulinda Bwana. Umetupigania usiku wote wa jana. Umetutetea mfalme wa wafalme, ukatupa kibali hata kuiona siku ya leo.
Bwana, niko mbele zako kwa ajili ya kulitia jina lako, hilo jina lenye mamlaka, hilo jina lenye nguvu, hilo jina lenye nguvu, hilo jina lipitalo majina yote.
Sio kwa sababu ya akili, sio kwa sababu ya nguvu, ila kwa sababu ya neema, kwa sababu ya fadhili zako. Ndio maana tumeiona siku ya leo Bwana.
Katika jina la Yesu
Tuna kila sababu ya kuliinua jina lako Bwana. Tunakutukuza Mungu wetu mfalme. Tunakuabudu Bwana wa Bwana, kwa maana wewe ni mwema, hujawahi kubadilika, bado wewe ni Mungu uliye mwema sana katika maisha yetu.
Nami nakuadhimisha, nami Bwana nakuadhimisha, nami Bwana nakutukuza, nami Bwana nakuabudu, nami Bwana nakuabudu katika jina la Yesu.
Tunakuabudu, tunakutukuza, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Asante kwa
Hakika Bwana wewe ni mwema, hakika Bwana wewe ni mkuu sana.
Bwana, unakuwa mshindi Bwana, unaenda kuheshima katika jina la Yesu aliye bora. Nakataa moyo wake Roho ribasaka
Sekereba shiondo semekereba rekabaria robo shemekerema oh
nami jina lako, nami Mungu nakataa katika jina la Yesu nakataa moyo wake Roho
Thank you Jesus. Asante Bwana. Oh, tumeiona nuru asubuhi. Tunaona upepo ukiuma. Tunaona ndege wakiimba. Tunakutukuza na kuabudu Bwana. Hakika unastahili wewe peke yako, katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu ni mwema. Ongera kuwepo nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo ambapo tuketi, somo ambalo tutajifunza kwa pamoja linasema, Baba, sababisha kuuishwa kwa hatima yangu. Baba, sababisha kuuishwa kwa hatima yangu. Hatima ni nini? Hatima ni mpango wa Mungu ambao ameukusudia juu ya maisha yako. Hatima ni mpango wa Mungu ambao amekusudia juu ya maisha yako. Mpendwa, wewe huna mpango. Ndio, inawezekana ukakaa chini ukapiga magoti ukasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jibu la mdomo linatoka kwa Mungu. Naomba nikwambie, Mungu alisha design your life. Mungu alishatengeneza maisha yako kabla hujaumbwa tumboni kwa mama yako. Anasema kabla hujaingia tumboni kwa mama yako nalikujua. Kabla misingi ya dunia haijaumbwa nalikufahamu. Kwa we are not designer of our mission. We are not designer of our plan. We are living in his plan. Kuna mpango Mungu aliutengeneza kwa ajili yako. What we do is to discover a plan. Tunachokifanya kwenye maisha ni kudiscover. Kudiscover ni nini Kiswahili kizuri? Ni kugundua. Unakutana na plani yako. Ndio maana mtu mmoja, filosofa mmoja zamani sana akasema kuna siku mbili tu za muhimu katika maisha yako. Siku ya kwanza ni siku ulipozaliwa. Siku ya pili ni siku ulipojua kwa nini umezaliwa. Sasa kuna watu wengi bado hawajaenda katika siku ya pili. Kwa kuna wengi wanadhani kwa plani ya maisha yake ni kutafuta pesa. Wakakimbiza na pesa, wakajenga majumba. Siku moja anaenda kaburini analazwa. Akatamani aingie na majumba yake kwenye kaburi. Wakamwambia unaenda hivyo na nguo yako moja na begi lako lote, wala utabeba hata moja.
Na walipomzika na dhahabu usiku, watu wakaja wakachimba, wakachukua zile dhahabu na begi lake. Kwa unakuta kuna uharibifu, unawaza, unatumia nguvu nyingi. Biblia inasema kwamba kuna mtu mmoja na mtoto mmoja tu, lakini bado ana mali nyingi. Ukimuuliza kwa ajili ya nini? Ndio maana wale matajiri wakubwa duniani walipofika tu wakaona amepata vyote sasa. Okay, pesa zote ziko benki. Then anajigundua kwamba alikuwa anapoteza muda. Anaamua kutoa kwa ajili ya kusaidia maskini. Anaanza kuona purpose yake ilikuwa sio kutafuta pesa. No, purpose yake ilikuwa sio kuwa tajiri. Kuna wengi walipata pesa wakawa matajiri, wakajua kwamba ndio watakuwa wamepumzika. Hakuna pumziko. Wakizani kwamba nikipata hela za kutosha zikakaa mpaka nyumbani mwangu, zikalala sebuleni na chumbani, then hapo ndakuwa nimekaa nafsi yangu. Ugonjwa unakuja. Corona inakuja. Unagundua zile noti zilizokaa pale, dola, shilingi, hazikusaidii. Unagundua kwamba ajali mbaya ambayo imetokea kwenye maisha yako ikaribu akata mguu wa mkono, pesa ulizonazo hazijakusaidia. Kwa kumbe una realize kwamba au unagundua kwamba maisha haya Mungu alishaweka mpango wako fulani. Sasa wengi wameshapotea nje ya mpango. Kuna mpango mzuri Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba usipende pesa. Pesa zinakuja. Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wa nini? Wa mbinguni. Mengine yote just go and have a soul. Wewe kavune nafsi tu. Alafu mengine yote, pesa, ajira, mali, magari, majumba, Mungu atakupa tu. Mungu ndiye muumba wa mbingu na nchi, mali zote, dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Moyo wako ukimpendeza yeye, hayo mengine atakuachilia, sio issue. Wote watakubariki kwa ajili hiyo. Lakini ukianza kuhangaika na maisha haya, mwisho wa siku hautapata kitu. Asubuhi ya leo natamani kila mmoja wetu aende akaamshe hatima yake, kuuisha hatima yako, kugunisha connection kati ya wewe na Mungu alichokusudia juu ya maisha yako. Ndio naita hatima. Unawezekana unakaa mpaka leo hujui hivi mimi naenda wapi? Mungu alitaka kuona. Kuna watu hapa wamekaa, inawezekana walikuwa wanatakiwa kuwa ni madaktari. Ndio hatima yake Mungu alikuwa ameweka kazi ya kuhudumia wanadamu katika namna hiyo. Kuna watu wamekaa hapa walitakiwa kuwa kitu fulani. Kuna watu wamekaa hapa, inawezekana Mungu alishakusudia, lakini kuna watu wanakuwa ni waoga. Ameamua kujikatia tamaa na maisha. Mungu anataka watu watakaokuwa na ujasiri kusema bado nitamtumainia Bwana nitimize hatima. Moyo wake kuna kitu kipo ndani, kuna mzigo ambao ameweka Mungu ndani yake kwa ajili ya kuweza kutimilika. Mungu atusaidie. Naomba tusome Zaburi ya 60 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, Zaburi ya 60 mstari ule wa kwanza, anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu. Asubuhi ya leo, amka. Kuondoka maana yake kuamka. Inuka. Wake up and see. You are a shining star. Wewe ni nyota inayong'ara. Ila mawazo yako, mtazamo wako umekuharibia mng'ao wako. Ndio maana katika maisha yangu nimejifunza kutowaza negative. Never. Unaweza kutrain mind yako ukawa unawaza positive. Ingawa nasema ni mambo ya motivation, lakini naomba nikwambie ni biblical. Yale mambo yaliyo mema, yale yaliyo na star, yaliyo utukufu, tafakarini hayo. Asubuhi ya leo unapoingia katika maombi ya asubuhi, ninaona Mungu akiconnect back to your destiny. Tunaenda kuisha hatima ya kila mmoja. Mzigo utaingia ndani mwako ili uweze kutimiliza kusudi la Mungu. Mwanariadha ambaye anakimbia mbio, anakimbia anachoka, mnamuona anachoka, mnamuona anakimbia anachoka, anakimbia anachoka, mpaka kuwa wa kwanza inabidi afika toka anataka kutamani kuanguka chini, lakini hivyo anajiinua anajipeleka. Ndivyo maisha yanavyotakiwa. Maisha, never give up, never. Watu ambao ni wajasiri wanaokataa ving'ang'anizi. Ndio maana Waswahili wakasema tutabanana hapa hapa, toki mtu, kwamba shetani ulete mchana ulete usiku, mimi ni I'm a shining star, mimi ni nyota inayong'aa. I will never give up, I will never relent, sitarudi nyuma, kwa sababu nimeweka tumaini langu kwa Bwana. Kusudi ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu, Bwana nitie nguvu nikaweze kulitimiza.
Kuna jambo Mungu ameweka ndani mwako ambalo ndilo aliokuumba kwa ajili yako. Kazi ya shetani ni kuharibu hatima yako. Mtu ambaye atakiwa kuwa mwanamichezo mzuri wa mpira ameanza kucheza mpira, ghafla adui akampiga mshale wa mguu, mguu katika, akawekewa vyuma, hatima yake imekufa. Mimi binafsi Mungu aliniandalia hatima, lakini nikataka kuelekezwa katika masomo ambayo sio yenyewe. Kwa ningeenda kuchepuka sehemu ambayo sio kwenyewe na ningekosea njia. Kuna wengi ambao waliandaliwa hatima za ume wema, lakini mume ameenda Dar es Salaam, yeye yuko Dodoma. Mume ameenda Mwanza, yeye yuko Dodoma, yuko Tabora. Kuna namna ya kuweza kukutana na hatima yako. Hatima ni kitu Mungu alishakiweka. Kazi ya adui ni kutibua hatima. Akisha kutibulia hatima yako, unakuwa vagabond. Unajua maana vagabond? A man for nothing, a woman for nothing. Unakimbia mbio ambazo hujielewi unakwenda wapi. Natamani asubuhi ya leo utimilize kusudi la Mungu katika maisha yako. Haya mengine yote yanapita, lakini kuna kusudi ambalo limekufanya wewe uweze kuwa chini ya jua. Bwana Yesu alikwenda siku moja kwenye sinagogi akasema, maneno haya yametimia masikioni mwenu. Alipogundua kusudi lake akiwa na miaka 30 na ushee, akaanza kufanya kazi iliyomleta. Na haikupita muda akamaliza kusudi ambalo Mungu alimwambia. Baba, nionyeshe kusudi lako juu ya maisha yangu. Naweza kuwa mimi ni binti mdogo, naweza kuwa ni kijana mdogo, lakini kusudi lako ni nini? Nahitaji kujua the purpose. I need to know what is the purpose that make me a shining star. Leo wale ambao wanaona ni mastaa wakubwa duniani, kama wasingejua kusudi kwa nini wako duniani, ina maana wasingeenda kuwa shining star, kwa sababu angekuwa anafanya kitu kingine. Ukitambua kusudi na ule mzigo ukatimilika, mwambie Mungu a connect to the right source ili uweze kufikia pale. Tuinuke. Hebu ongea na Mungu wako, mwambie Baba, revive my destiny. Baba, uisha hatima yangu ndani yangu kwa jina la Yesu. Baba yangu, nakuomba uisha hatima yako ndani ya maisha yangu. Ongea na Mungu wako, mwambie Baba, najua uliweka kitu ndani mwangu, nahitaji kujua. I want to know what is my destiny, Lord. Rekabarinderebosa. Mekerebarientorobosha. Father, I pray you are a destiny setter. You are the one that know a purpose of my life before I was born. Please connect me to my purpose. Baba, niungamanishe mimi na kusudi ulionifanya niweze kuzaliwa. My God, I pray, connect me to my purpose in the name of Jesus. Baba yangu, sababisha niweze kuungamanika na kusudi lako juu ya maisha yangu. Baba yangu, sababisha niweze kuungamanika na kusudi lako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ili niwe nyota inayong'aa
Kile ambacho ulipanda ndani mwangu, ambao Baba ukanifanya kuwa mimi peke yangu duniani na hakuna mtu kama mimi, ninaomba kikapate kuonekana, kikapate kung'ara na utukufu wako ukadhihirike kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninajitenga na mtu wote wa uovu ambao unawakilisha hatima yangu kwa jina la Yesu. Ninalaani mti wa uovu katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kwa jina la Yesu, mti wa nyumba baba yangu, mti wa nyumba mama yangu ambao unanipeleka kwenye hatima isiyo, ninaukata kwa moto na ushindwe milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, matamko yoyote, maneno yoyote, matamko yoyote, maneno yoyote katika madhabahu za giza kinyume cha hatima yangu, ninaomba matamko hayo futika katika ulimwengu wa roho, sambaratika kwa jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, jua, mwezi, nyota na ardhi na hewa, Baba, vinisaidie kuweza kutimiliza kusudi langu. Ninaomba visisikie adui, naomba visikie sauti ya shetani kinyume cha maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye. Baba yangu, baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo upate kunithibitisha kwa nguvu zako katika maisha yangu katika jina la Yesu. Ninaomba ardhi, nyota, mwezi, jua na hewa, Bwana, vinisaidie kutimiza kusudi langu, visisikie sauti ya adui kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila mawakala wa kuzimu Ambao wametumwa rasmi kuhakikisha siendi kwenye hatima yangu, ninaomba wasambaratike kwa jina la Yesu.
Ambao wametumwa siendi kwenye hatima yangu, ninaomba kwa jina la Yesu.
Ile nguvu iliyotaka kumuua Bwana Yesu akiwa bado mdogo, ili asiende kwenye kusudi, ninaomba Bwana ishindwe juu ya maisha yangu.
Ile nguvu iliyotaka kumuua Bwana Yesu akiwa bado mdogo, ili asiende kwenye kusudi, ninaomba Bwana ishindwe juu ya maisha yangu.
Ninaomba hatima yangu isife Bwana, bali nikaweze kutimiza.
Ninaomba hatima yangu isife Bwana, bali nikaweze kutimiza.
Baba, ninaomba ikiwa kuna miaka nimepoteza, e Bwana Mungu wa marejesho, rejesha miaka yangu, rejesha miaka yangu kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba ikiwa kuna miaka nimepoteza, e Bwana Mungu wa marejesho, rejesha miaka yangu, rejesha miaka yangu kwa jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, kunawezekana kuna mahali nimewekewa mikono na mashetani, nimewekewa mikono na mawakala wa shetani.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, inawezekana kuna mahali nimewekewa mikono na mashetani, nimewekewa mikono na mawakala wa shetani.
Baba, ninaomba chochote kilichopandikizwa ndani mwangu ambacho sio chako, kwa sababu ya mikono ya mawakala, kipate kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba chochote kilichopandikizwa ndani mwangu ambacho sio chako, kwa sababu ya mikono ya mawakala, kipate kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo unipe funguo za maisha, nikaweze kujua mlango gani niutumie ili kufikia hatima yangu kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo unipe funguo za maisha nikaweze kujua mlango gani kufikia hatima yangu kwa jina la Yesu.
Baba, nipe funguo za kujua namna ya kutatua matatizo na changamoto katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, nipe funguo za kujua namna ya kutatua matatizo na changamoto katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, naomba nipe funguo za kuweza kujua namna ya kutatua changamoto na matatizo katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, naomba nipe funguo za kuweza kujua namna ya kutatua changamoto na matatizo katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo mtu yoyote ambaye anatumia udongo, anatumia vumbi kwa ajili ya kutaka mimi nife, kutaka mimi nisitimize hatima, akapate kufa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo mtu yoyote ambaye anatumia udongo, anatumia vumbi kwa ajili ya kutaka nife, kutaka mimi nitimize hatima, akapate kufa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ambayo imesimama ikijisifu kwamba imenikomesha, e Bwana, ninaomba hiyo nguvu ikapate kukomeshwa milele kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ambayo imesimama ikijisifu kwamba imenikomesha, e Bwana, ninaomba hiyo nguvu ikapate kukomeshwa milele kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya adui ambayo inateka hatima za watu, ninaomba katika maisha yangu isiwe na nafasi na ishindwe milele kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya adui ambayo inateka hatima za watu, ninaomba katika maisha yangu isiwe na nafasi na ishindwe milele kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba wale wote wezi wa hatima za maisha yangu, Baba ambaye ameiba hatima yangu, ewe hatima yangu, sikia sauti ya Bwana, njoo huku katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba wale wote wa hatima za maisha yangu, Baba ambaye ameiba hatima yangu, ewe hatima yangu, sikia sauti ya Bwana, njoo katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Baba, wakati wa mchana, wakati wa usiku, ninaomba Baba, neema yako ikainuke, ikanitie nguvu ili nitimize kusudi katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Baba, wakati wa mchana, wakati wa usiku, ninaomba Baba, neema yako ikainuke, ikanitie nguvu ili nitimize kusudi katika jina la Yesu.
Baba, kila adui ambaye ananikemea, ananicheka, anasema uwezi wewe, anasema hutafika kokote, wewe sio lolote, tutakuona.
Baba, kila adui ambaye ananikemea, ananicheka, anasema huwezi wewe, anasema hutafika popote, wewe sio lolote, tutakuona.
Ninaomba hayo maneno futika katika ulimwengu wa roho, futika katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
Ninaomba hayo maneno futika katika ulimwengu wa roho, futika katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu.
Bali Mungu, ninaomba maneno ya utukufu, maneno ya kutimiza hatima, maneno ya kuinuka na kung'ara yakapate kutokea kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Bali Mungu, ninaomba maneno ya utukufu, maneno ya kutimiza hatima, maneno ya kuinuka na kuang'ara yakapate kutokea kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba maadui zangu wote wakatiliwe mbali kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba maadui zangu wote wakatiliwe mbali kwa jina la Yesu.
Ninaomba ajenda yoyote ya mkutano wote wa kuzimu kinyume cha hatima yangu ikapate kufutika na kuharibika na ikawe kama haijawahi kuwepo katika jina la Yesu.
Ninaomba ajenda yoyote ya mkutano wote wa kuzimu kinyume cha hatima yangu ikapate kufutika na kuharibika na iwe kama haijawahi katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba malaika wako wakapate kusababisha nikaweze kufikia kwenye hatima yangu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba malaika wako wakapate kusababisha nikaweze kufikia kwenye hatima yangu.
Kila maadui wa hatima yangu, ewe adui yangu, sikia sauti ya Bwana.
Kila maadui wa hatima yangu, ewe adui yangu, sikia sauti ya Bwana.
Ewe adui yangu, sikia sauti ya Bwana.
Ewe adui yangu, sikia sauti ya Bwana.
Pokea moto wa Eliya, kufa kwa jina la Yesu, shindwa milele.
Pokea moto wa Eliya, kufa kwa jina la Yesu, shindwa milele.
Baba, kwa jina la Yesu, kwa moto na kwa radi, e Bwana, ninapambana kwa nguvu ya Eliya na kila roho ambayo inapambana na hatima yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kwa moto na kwa radi, e Bwana, ninapambana nguvu ya Eliya na kila roho ambayo inapambana na hatima yangu katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, kila kusanyiko la wachawi, kila kutaniko la watu wabaya kinyume cha hatima yangu likapate kusambaratika kwa moto kwa jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, kila kusanyiko la wachawi, kila kutaniko la watu wabaya kinyume cha hatima yangu likapate kusambaratika kwa moto kwa jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, kila nguvu inayojiinua ili iweze kunicheka, ili iweze kunishangaa na kuniharibia hatima yangu ipate kufa asubuhi ya leo.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, kila nguvu inayojiinua ili iweze kunicheka, ili iweze kunishangaa na kuniharibia hatima yangu ipate kufa asubuhi ya leo.
Mwanadamu yoyote Baba ambaye amesimama kinyume changu, akisema anataka kuniangamiza, akisema anataka kupigana na mimi, e Bwana, akutane na moto wako, akutane uso na uso na wewe Bwana, akaangamie kwa jina la Yesu.
Mwanadamu yoyote Baba ambaye amesimama kinyume changu akisema anataka kuniangamiza, akisema anataka kupigana na e Bwana, akutane na moto wako, akutane uso na uso na wewe Bwana, akaangamie kwa jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo ukapitishe Baba amri katika nchi kwamba Mungu wangu, wale ambao wamekusudiwa nibariki wakapate kunibariki, wale ambao wanatakiwa niletee fedha wakapate kunipa fedha, wale wanatakiwa kunisaidia wakapate kunisaidia.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo ukapitishe kwamba Mungu wangu, wale ambao wamekusudiwa nibariki wakapate kunibariki, wale wanatakiwa wakapate kunipa wale wanatakiwa kunisaidia wakapate kunisaidia.
Baba, sababisha wale wasaidizi wa hatima wakapate kutokea kwa jina la Yesu.
Baba, sababisha wale wasaidizi wa hatima wakapate kutokea kwa jina la Yesu.
Baba yangu, ninaomba vazi jipya la maisha ya kiroho yenye spidi na kasi yenye kasi kubwa likapate kutokea ndani mwangu.
Baba yangu, ninaomba vazi jipya la maisha ya kiroho yenye spidi na
Baba, ninavaa vazi la kasi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ya bahati mbaya, nguvu yoyote inaitwa bahati mbaya, ewe bahati mbaya, mimi sio bahati mbaya, mimi nina kusudi la Mungu. Kufa katika maisha yangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba kila nguvu ya kurudi nyuma, kila nguvu ya kuanguka chini, naomba ipate kufa kwa jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, ninaomba kila nguvu ambayo inapaa kupambana na hatima yangu, kupambana na mafanikio yangu, ikapate kuanguka chini na kushindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila mamlaka, kila nguvu ambayo inanicheka, inasema tulisema, tuliona, inasema tuliona, inasema tutaona, inasema tulijua, inasema tulijua. E Bwana, ninaomba maneno hayo yafutike katika ulimwengu wa roho, bali Mungu ninakuomba, connect me to my destiny, niungamanishe na hatima yangu. Baba nakusii, niungamanishe na hatima yangu. Baba nakusii, niungamanishe na hatima yangu kwa jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo kila tatizo ambalo limekuwa programmed kwa ajili ya kunicheka lipate kuangamia, lipate kuharibiwa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kila wakala wa kaburi ambaye ametumwa juu ya maisha yangu, ametumwa juu ya elimu yangu, ametumwa juu ya kazi yangu, apate kuharibika, apate kuharibiwa katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, naomba wauaji wa maono, yule muuaji wa maono anataka kunizuia nisifikie kwenye maono ulioniwekea, ninaomba apate kusimamishwa na ashindwe milele, akatiliwe mbali kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, chochote kilichounguzwa na kwa ajili ya kunizika, ninaomba kikazikwe chenyewe. Baba, ninaomba mitego aliyonitegea adui kwa ajili yangu ukawanase wao kwa jina la Yesu. Baba, naomba mtego alionitegea adui ili mimi ninase, ukamnase yeye kwa jina la Yesu. Shimo aliyochimba adui ili mimi nitumbukie, naomba atumbukie yeye kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba lile kaburi alilochimba kwa ajili yangu likawe kaburi lao katika jina la Yesu. Maadui zangu Bwana, asubuhi ya leo umbuka, umbuka, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, uinuke asubuhi ya leo ukapate kutimiliza kusudi lako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, ninaomba Baba ukapate kutengeneza maisha yangu kwa upya pale palipoharibiwa, pale ambapo Baba pamekosa matengenezo. E Bwana, tengeneza hatima yangu ili nifikie kusudi katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, ninaomba ukawaibishe maadui wote wa maendeleo yangu, wa kuongezeka kwangu kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba Mungu wangu ukapate kuinuka asubuhi ya leo, na Baba ukatamke maneno, e Bwana, ya uumbaji wa upya katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, inawezekana kuna makosa nimeyafanya, inawezekana nimekukosea wewe, inawezekana nilifanya mabaya, inawezekana nikatoka nje ya njia yako. Ninaomba asubuhi ya leo unisamehe katika jina la Yesu. Ninaomba asubuhi ya leo ukapate kufuta madhara yoyote ya jambo baya nililofanya ambayo yananitokea katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo ukapate kuinuka na wale maadui zangu ambao wananiita mimi wakapate kusambaratika kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba niungamanishe mimi na hatima uliyokusudia katika jina la Yesu. Baba, ninaomba niungamanishe mimi na hatima uliyokusudia katika jina la Yesu. Baba, ninaomba niungamanishe mimi na hatima uliyokusudia katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uniangamanishe mimi na hatima uliyokusudia, uishe hatima yangu. E Bwana, nitimize kusudi katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa maana unajibu maombi, wewe unasikia sauti yangu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa maana umejibu maombi yangu. Ninaombea huduma ya Success kwamba Baba ukaifanye kuwa ni kichwa, ukainue katika uso wa nchi, ikatimize kusudi. E Bwana, lile ulioumbia huduma ya Success naomba likaweze kutokea katika jina la Yesu. Naomba hekima juu ya viongozi wake, naomba hekima juu ya washirika. Baba, ukawape neema, ya kuwa na hekima, ili wote waishi katika kusudi uliombia, katika jina la Yesu. Kila waharibifu wa hatima ninaomba washindwe juu ya huduma ya Success, wasiwe na nafasi. Baba, ibariki huduma hii, ipe utakatifu, ipe kutembea na wewe katika jina la Yesu. Mungu wetu, nakushukuru kwa maana unasikia kilio chetu, unajibu maombi. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, unabaki kuwa Mungu wa kuabudiwa katika jina la Yesu. Inua sauti yako juu, mshukuru Mungu, mwambie Baba asante kwa ajili ya maombi ya asubuhi ya leo. Ninashukuru kwamba umesikia maombi yangu, ninashukuru kwamba umesikia dua yangu, nashukuru kwamba umefanya zaidi ya vile ambavyo nawaza na kufikiri. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuabudu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, hujawahi kubadilika. Asante kwa maana Baba unasikia maombi yetu. Yesu mwana wa Mungu, tunashukuru kutupa kibali cha kuweza kwenda mbele za Baba kwa ujasiri na kwa uwezo wote katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa. Asante kwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tambua, ninaona. Jitabirie mwenyewe, sema hatima yangu hakika inatimia. Mimi sitashindwa. Mimi nitashinda daima katika jina la Yesu. Mimi sitapigwa na adui, bali nitampiga adui yangu katika jina la Yesu. Sitakufa, nitaishi, ni utangaze wema wa Bwana. Magonjwa hatakuwa ndani yangu, yatakuwa mbali na mimi, maana Bwana atayaondoa. Hakika, hakika wema na fadhili vitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Nikutakie siku njema.